Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wetu mzuri wa kipindi cha tafakari ya siku. Nami ni kusalimu siku ya leo tena ambayo Bwana ametupa neema kuiona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na leo tunayo tafakari ambayo inayotoka katika kitabu kile cha Marko sura ya kwanza. Biblia inasema sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya. Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Injili ya Yesu Kristo ambayo Bwana alimfunulia Isaya. Isaya akaonyeshwa jinsi injili hiyo itakavyokuwa, kazi ambayo injili hiyo itafanya. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo injili ya Yesu Kristo sio mpya, hata ndiyo mtu useme ya kwamba ndio sasa hivi nataka nifahamu zaidi na kadhalika na kadhalika. Injili ya Yesu Kristo ilitangazwa tangu mapema na ilitangazwa na Isaya. Ilitangazwa na Isaya. Sasa tunaona injili hii mambo ambayo yanazungumzia ndio hayo ninayotaka tuyaangalie. Mambo muhimu ambayo neno hili ambalo Isaya alifunuliwa inazungumza kwamba Isaya aliona nini? Sababu kile ambacho Isaya alikiona ndicho ambacho alikiandika. Kitu ambacho Isaya alikiona ndicho ambacho alitakiwa kukisema na ndicho ambacho alichokisema. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura 40 mstari wa 3 ndio hapo yameandikwa. Anasema, sikiliza, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Kwanza ni mstari wa pili, mstari wa kwanza ndio kuleta sense, inatoa maana. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Bwana anasema tulieni, maana mkombozi wenu anakuja. Nimewaandalia mtu, nimewaandalia ukombozi, nimewaandalia wokovu. Kwa hiyo tulizeni moyo, mateso ni makali, mambo ni magumu, lakini mkombozi wenu anakuja. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Hapa anasema na Yerusalemu. Na hapa nataka nizungumze na watu ambao wanaosema kwamba agano la kale halina maana kwenye agano jipya ama kwenye maisha yetu. Maana mambo hayo waliambiwa watu wengine, yaliwahusu taifa la Israeli na hao wengine waliokuwepo, na sisi tuna ya kwetu. Kwa hiyo wakawa na tafsiri ya kuonyesha kwamba yaliyoandikwa kwenye agano la kale hayatuhusu. Sasa Mungu amequote hapa injili hii ya Marko sura ya kwanza ina quote back maneno ambayo Isaya alipewa. Na ndio maana nikasema tuanze juu ili kuleta maana, kwa manake mambo haya alionyeshwa na alionyeshwa kwa mfano wa Yerusalemu, lakini mambo haya yalihusu pia kanisa. Kama tunavyojua kwamba Israeli ni kielelezo cha kanisa. Mambo yaliyotokea kwa Israeli hakika ndio yanayotokea, ndio yalitokea, ndio yanayotokea na ndio yatakayotokea kwa kanisa. Na haya ni yale ambayo huwa anasema siku zote ya kwamba tuangalie ni watu wangapi waliingia Kanani, kwenye nchi ya Kanani, ndipo tutatambua ni watu wangapi wataingia mbinguni katika watu waliookoka. Ndipo tutalitambua andiko linalosema waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Walioitwa kutoka Misri walikuwa ni wote Israeli, lakini walipofika njiani walianza kudondoka, na waliofika katika nchi ya ahadi Ndiyo sasa tutafute walikuwa ni watu wa aina gani. Tusiseme tu kwamba Israeli walifika fulani na fulani, lakini walikuwa ni watu wa aina gani? Ndipo sasa itufundishe tunachokwenda kujifunza leo. Kwa hiyo tunaona hapa ninaposema na hao ambao wanaopoteza maana halisi ya maandiko, na tukatambue leo ya kwamba yaliyoko kwenye Agano la Kale yanatuhusu sisi kanisa leo. Ndio hapa anasema, semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa. Sasa hapa mwingine anatafsiri ni wakati wa kujenga hekalu la Yerusalemu. Ndio walikuwa kujenga hekalu la ukuta wa Yerusalemu na kujenga hekalu la Yerusalemu. Ndio hao walikuwa wanaambiwa watulie. Yes, walikuwa wanaambiwa in a physical manner, kwa sababu maisha yao yale yalijengwa. Agano ambalo Mungu aliingia na Israeli ilikuwa ni la mwilini. Kwa hiyo kila kitu alichokuwa anasema kilikuwa kinagusa mwili, lakini kikija kwetu sasa kinagusa maeneo ya rohoni, kutuondoa katika mahali ambapo pa kuangamia na kutuingiza mahali ambapo ni pa uzima. Kwa hiyo anasema uovu wake umeachiliwa kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sasa akisema adhabu maradufu, manake kuna mtu hapa aliishi makosa, aliishi kinyume na Mungu, lakini aliporejea kwa Bwana, Bwana akampokea tena, akaanza kutembea naye na kumfundisha, akapitishwa kwenye adhabu fulani fulani ambazo ndio sisi kanisa tunazikataa. Tuko tunapiga mateke na mikono, tuko tunakimbia wakati tunaingizwa katika adhabu. Naomba kusema na kanisa leo, adhabu haikwepi. Ni vizuri kuimaliza adhabu. Mimi I had 7 years ya kuingia kwenye adhabu ya kutoroka utumishi niliokuwa nimeitiwa. Miaka 7 ilikuwa kavu, ilikuwa migumu, ilikuwa haieleweki, lakini nilipovuka hapo basi imetosha. Na sasa tuelewe kabisa kwamba uovu uliachiliwa kwa sababu ya adhabu maradufu aliyoikubali mtu kwa sababu ya dhambi zake, wakati alikuwa anajua kutenda mema naye hakutenda. Biblia ikasema ni dhambi kwenye Yakobo 4:17. Na wakati alikuwa anamjua Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini akarudi kwa shetani kutenda dhambi. Akaishi double maisha double double, huku na huku, akaishi maisha ambaye amebeba sura mbili. Sasa anapomrejelea Bwana, usifikiri utaingia tu hivi hivi kinyemela na ukaendelea. Kuna adhabu utakazokutana nazo, ni za humu duniani. Utashangaa mambo yanaenda hivi, hiki kilikuwa kinaenda, sasa unaona kiendi, kuna hiki kimekwama. Watu wengine sasa wanabaki wakizunguka kumpiga shetani na kueleza hivi. Tafakari kila jambo linalotokea kwenye maisha yako ili likupe majibu sahihi ya maisha yako ya leo na wapi unapoelekea na hatima yako. Ndio sasa anakuja anasema sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuzika patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na watu na wote wenye mwili watauona. Je, Kristo alipokuja watu hawakumuona wote? Kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumeona sasa tukija katika somo ama tafakari tunaokwenda kuiangalia ni kwamba tunajifunza nini kupitia sauti hii ya huyu mtu aliaye. Huyu mtu sasa analia nyikani. Kule alisema ni sauti ya mtu iliaye, lakini hapa imeshatuelekeza ni nani. Sauti aliyetumwa, sauti ya yule aliyetumwa kuja kutengeneza njia ilikuwa ni ya Yohana Mbatizaji, na amekuja kutengeneza njia akipiga makelele na kusema itengenezeni njia ya Bwana na yanyosheni mapito yake. Sasa maisha yetu ambayo tulikuwa tunaishi kabla ya kuokoka yanapashwa yatofautishwe na maisha ambayo tunaishi sasa kwenye wokovu. Hili lazima tulifahamu, lazima tulielewe, lazima tulijue. Sasa nikisema na kanisa, neno ambalo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu leo katika tafakari ya leo, nilisema jana lakini nilipita tu, lakini leo nasema tunapozungumzia wokovu, wokovu ni lifestyle, ni aina ya maisha ambayo inamtaka mtu toka katika jinsi alivyokuwa anaishi ageuke, Arudi na kuanza kuishi maisha mengine, kwamba sasa anatafuta ni maisha gani hayo. Maisha hayo sasa yanapatikana kwenye mafundisho, kwenye kusoma neno, kwenye kumwangalia Yesu kama kielelezo na kwenye kumsikia Bwana akisema. Ndipo tunaanza kuyajua ni maisha gani tunayotakiwa kuyaishi. Sasa leo tumekuwa tunafanya vitu vingi ambavyo havina msingi, lakini aina ya maisha tunayotakiwa kuishi tumekuwa tumepoteza. Lakini tafakari ya leo inakuja kwangu na tuangalie sasa katika hivyo vigezo kadhaa ambavyo nimevieleza hapo, maisha yetu yanapaswa kuishi vipi ili tukayarudie yale ambayo tunayoyatakiwa kuyafanya ambaye tumeshindwa kuyafanya. Wacha utukufu wa Mungu uonekane katika maisha yangu siku hadi siku. Wacha kutafakari neno la Mungu kusikike ndani ya moyo wako kila siku unaoishi. Wacha neno la Mungu lijae kwa wingi kwenye moyo wako ili likuzuilie usitende dhambi. Wacha uwe mtu wa kuomba, sio kwamba unapanga kwamba kwa sababu mimi huwa naombaga saa 9 usiku, kwa hiyo mimi ndio nimesimama na Mungu, kwa sababu mimi nina ratiba ya kuomba. Hizo ni ratiba zako. Mungu anataka lifestyle yako, anayataka maisha yako. Amekuokoa. Tunapoongozwa sala ya toba tunasema Bwana aingie katika maisha yangu ili sasa maisha yangu yabadilike. Sasa kwa nini yanakuwa hayabadiliki? Kwa nini yanakuwa ni yale yale? Alafu tunakuwa na bidii nyingi ya kukimbizana huku na huku kufanya hiki na kile kwa ajili ya Bwana, na turudi kwenye msingi. Kwa hiyo tafakari yetu ya leo inatutaka turudi kwenye msingi, tuelewe ya kwamba ni nini hasa tunachotakiwa kufanya ili kumpendeza Mungu na kupata kibali kwa Mungu, na ndipo tuwe na haki ya wokovu tuliopokea. Kwa sababu Waefeso anasema sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 5, anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu zama hizo ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Kwa sababu tulikuwa tunaenda katika ulimwengu, tunaishi kwa jinsi ya ulimwengu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda katika yao, katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Sasa leo tuna watu tuko ndani ya wokovu, wewe ni shahidi, hasira zipo, uchungu upo, zinaa ipo, uwizi upo, wivu upo, kushindana kupo, usuda upo, mambo mengi tu yapo yanaishi ndani. Sasa haya kwenye Waefeso yanazungumzwa ndio mambo ambayo yalikuwepo, na sasa mtu anapokuwa ameokoka yanatakiwa yasiwepo. Ndo anasema hivi, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Neema Bwana imetushukia, ikatupa kibali, ikatuwezesha sisi kuweza kuingia katika wokovu. Neema hiyo kazi yake kubwa ni nini? Ni kutuhuisha, kama tulivyoona pale kwenye Isaya. Inatuhuisha, inatutengeneza, inafanya pale mahali palipoparuzika paweze kusawazishwa, pale mahali palipokuwa pagumu paweze kuwa laini, hata ndipo niweze sasa kuyaishi hayo maisha ambaye ndo natakiwa kuyafanya na kuyaishi, kwa maana maisha yangu, njia zangu zinakuwa zimetengenezeka. Mungu atubariki, lakini natuombe, maanake kazi ya kugeuka, kila mmoja atafakari na tugeuke ili tuanze kuishi lifestyle ya Kristo Yesu. Tusijidanganye kama hatuwezi, tunafanya vitu vingine na makorokoro yamejaa ndani ya nafsi zetu, ndani ya mioyo yetu, tunajidanganya wenyewe, tutapotea na kuangamia siku ile ya mwisho. Na mambo yote ambayo utakuwa umefanya, umeomba, umetoa sadaka, umeabudu, umefanya yote ulioweza kufanya, lakini hukushughulikia maisha yako, hukuitengeneza njia yako mbele za Bwana. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie tuweze kutengeneza njia zetu mbele zako.
Ambaye kwa kusudi hilo ndio maana ulikuja na hata leo umesema nasi. Tumeenda varuvaru, vitu vingi vimekuwa vya shetani vinakaa ndani yetu vikibeba udhihirisho wa nguvu wa ufalme wa giza kukaa ndani yetu, lakini leo tunafanya maamuzi. Bwana, ninaungama kwa ajili yangu na kwa ajili ya wote wanaofuatilia kipindi hiki. Naomba Bwana ukapate kutusamehe, ukaturehemu tunapoungama mbele zako. Tunaomba ukatufutie hatia na makosa yetu, ambaye pamoja na kwamba tulikuwa tumeshaokoka, lakini mioyo yetu ilikuwa bado imebeba hila, mioyo yetu ilikuwa bado imebeba unafiki na kadhalika na mengineo mengi. Bwana, tunaomba ukaturehemu, ukatusamehe, ukatutakase kwa damu yako takatifu, na ukatusaidie Roho Mtakatifu tuweze kutengeneza njia mbele zetu, na tuweze neema yako itoshe kwetu ambaye imetuokoa, tuweze kuishi katika mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen, kwa utukufu wa Bwana.